Baada ya show kubwa ukaanza kuonyesha pesa za kutosha, yani kwamba una mitonyo sasa hivi. Hebu tuambie kuhusu mafanikio.
Acha. Mafanikio ni makubwa jamani. Unapotoka stage fulani lazima ionyeshe kuna utofauti gani. Tulipokuwa Cheka Tu mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza na kuipambania platform iweze kukua, iweze kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo tulipotoka, kwa sababu nile kutikisa wana kwamba oya tunaweza kuamsha, au sio bwana, mstari wa interview. Umeona hiyo? Tukaamsha, tukaanzisha issue zetu, watu baki. Kwa hiyo baadaye pia sijui waliwaza nini, kwa nini walimtafuta Jol Master aweze kurudi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wakanitafuta, walivyonitafuta wakasema udapu jia, na mimi nikasema kama kuna jia udapu inakuwa noma, au sio bwana? Na mimi nikaenda nikaperform show hii hapo. Mwenyezi Mungu akasaidia, ilikuwa nzuri sana. Watu walicheka sana. Kwa hiyo nikaperform, kuachana na ile hela yangu ambayo nimelipwa, kuna hela ile ya the best performer. Kwa hiyo nikalipwa vizuri, sasa hivi naishi pazuri, Mwenyezi Mungu anasaidia. Maisha yanaenda vizuri tofauti na zamani nilivyokuwa kuhangaika hangaika.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Koi ni jinsi ambavyo watu baki walikuwa wanalalamika kwamba Koi alikuwa anakula zile pesa na ilifikia hatua mpaka unanyemka unataka kubwaga. Hii alikuwa anasema kwamba alikuwa anakula pesa ni story za kweli au ni kwamba tu mshikaji aliamua kukubali kwa sababu ilikuwa ni shutuma tayari
Alikula hela, alikula kwa sababu si platform yake, yani issue ni yake. Yaani sio nikwambiaje? Ndoto ni yake. Anatoa hela yeye, sawa? Yaani show ni yake. Kwa lazima aye hela zake. Sio, mimi siwezi kusema kwamba Koi sijui nipe nini nini, sawa? Na nahitaji hela yangu, lakini sasa kuna kiasi kubwa ambayo mimi nimeishi na Koi nyumba moja, ni brother ambaye kiuhalisia alinilea. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ambavyo alikuwa anahangaika, anakesha sometimes anakopa ili aweze kufanikisha show. Kwa hiyo kula ni halali yake yale, kwa sababu ni platform yake. Na sisi sasa kama comedian inabidi na sisi kupitia ile platform tutafute deals nyingine, kwa mfano upate endorsement. Utakayopata hela hiyo ni ya kwako, sio ya Koi hivyo.
Okay, ni sahihi wewe kuitwa msaliti?
Ni msaliti. Mimi ni msaliti, si Yuda.
au Yuda
Mimi ni Yuda. Nilisaliti. Yaani mimi ngoja nikwambie. Nilimsaliti Koi, sawa? Nikaenda watu baki dem niggas. Nikaona mbona kama kuna mkwanja? Nikasnitch wanangu, nikaenda cheka.
Kwa mtojo wa Diamond ulikupagawisha kidogo.
Umeona hiyo? Kahela sasa Diamond amekwambia anakupa hela nyingi. Unafanyaje kaka? Wewe unaenda kwenye kahela. Wewe unafanyaje kaka? Wewe twende na ukweli, tuachane na mambo ya longolongo. Hakuna mtu ambaye anapenda tu kuwa na jina kubwa afu ana hela. Unatembea mtaani hapo, Jol Master ndio yule, afu una kila kitu, ndio nini?
Okay.
Yeah, ndio hiyo kitu ambayo nilifanya mimi, niliona kwamba jina langu nazidi kuwa kubwa afu sina hela. Nifanyeje?
Jol Master, wewe na Koi alikuwa anakusaidia au mlikuwa mnafanya biashara?
ama alikuwa anakushika mkono?
Mimi nilienda kuomba nafasi Cheka Tu. Mimi ngoja nikwambie ukweli kabisa. Mimi nimetoka Mwanza, sikuwahi kusema kwamba platform inilipe. Yaani mimi nasema tuseme ni mikumbo sijui, lakini ni akili ilikuwa bado haijapevuka. Mimi binafsi nilisema naenda Cheka Tu kwa sababu ni platform kubwa, nionekane. Kupitia ile kuonekana kuna watu wataniona, watanipa deals, watanipa endorsement na hivyo. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ni ile kwamba unakutana na watu hivi. Nimejibu nini hapo?
Mimi nimekuuliza tu kwamba wewe na Koi mlikuwa mnafanya biashara au alikuwa anakusaidia?
Alikuwa ni tunafanya biashara. Lakini kwenye makubaliano ya mwanzo ilikuwa ni kwamba oya, sasa hivi hatuna hela. Huo ndio ukweli. Na vikao vyote tulikuwa tunafanya kila wiki kwamba jamani, hatuna hela, tunaipambania platform ifanyaje ikue, ikikua wadhamini wakija. Issue ilikuwa ni wadhamini wakija, ma investor watatulipa sisi. Ambapo sasa investor alipokuja sisi tukaona kama mbona mikataba inakuwa sio udapu? Ushaona? Udapu jia. Tukasema tuamshe. Kwa tulivyoamsha, lakini baada ya kuamsha ndio yule investor kati ya hela nyingi. Alipotia hela nyingi, mimi mwenyewe nikaona mbona kuna hela nyingi jamani, nafanyaje? Nirudi kwenye hela nyingi. Nimerudi kwenye hela nyingi jamani, tusilaumiane. Ni maisha, nimetoka Mwanza.
Maisha mnaoishi watu wa Cheka Tu ni tofauti na brand ambavyo unajua brand ya Cheka Tu ni brand kubwa sana, kila mtu analijua hilo, na tukisema tuzungumzie moja kati ya brand ambazo pia zinaingiza mkwanja mrefu sana ni Cheka Tu. Tunaona pia pale Mlimani City jinsi ambavyo watu wanajaa, lakini maisha yenu ni tofauti na jinsi ambavyo tunaona mnavyojaza pale Mlimani City. Kwa nini?
Sijui nikwambieje. Nchi yetu sisi ni tofauti na yani Wamarekani wameenda. Ngoja labda mtoto huyu unajua demo amepiga simu. Umeona? Jamani, of course show inaonekana kubwa. Si ushanielewa? Na watu wanajaa, lakini wanalipa shilingi ngapi? Ushanielewa? Wanalipa shilingi ngapi? Kwamba wanalipa milioni, yani kila mtu angekuwa analipa pale laki moja, laki moja, laki moja, laki moja, ungesema kwamba JOL Master unatakiwa sasa hivi uwe unamiliki hali ya hamna range. Ushanielewa? Lakini kwa hela ambazo zinapatikana pale, mimi ngoja nikwambie tu kweli jamani, msiulize masuala ya show. Mimi sifuatilii hela za show. Mimi nacholipwa, nalipwa, concentration yangu sio pale. Nikwambie tu ukweli. Kwa sababu hata mkataba wangu mimi nacheka tu ni mkataba wa show. Kwa mimi nacho perform nategemea deals zingine kabisa, sio hela ya Cheka Tu jamani. Tuelewane.
Okay.
Umeona jamani, mnanitesa na Cheka Tu, mtaniua. Platform sio yangu, ni ya Koi na Diamond.
Okay. Okay.
Mtakuja mniue.
JOL Master.